Sana mtazamaji kwenye makala hii inayoangazia ufunguzi wa jengo jipya la kiwanda cha Grace kinachojishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za Zoazoa. Hii ilikuwa baada ya machungu ya muda mrefu ambapo kiwanda cha Grace kiliathiriwa na mvua za El Nino zilizosababisha mafuriko na kupelekea baadhi ya majengo ya kiwanda kuzungukwa na maji, kuharibika kwa mashine za uzalishaji na kushuka kiwango cha uzalishaji. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2024, hii ni siku ambayo sio wakurugenzi wa Grace pekee walifurahia tukio hilo la kihistoria, bali hata wafanyakazi na wadau mbalimbali wa Grace walifurahishwa kwa ufunguzi wa jengo jipya la kiwanda cha Grace.
Wageni wetu wa meza kuu, karibuni sana sana. Namuona mkurugenzi namna hiyo. Karibuni sana meza kuu, karibu. Asante, asante.
Mara baada ya ukaribisho huo, ndipo ndugu jamaa, marafiki na wadau mbalimbali wa bidhaa za Zoazoa walipewa nafasi ya kuzungumza chochote kuhusu mafanikio ya Grace.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi kukutana hapa. Tumeyaona mengi machungu, lakini sisemi mabaya. Mtu huwezi kufika kiwango fulani cha maisha kama katikati hujapitia mtihani. Na ndio maana mtu ukitoka hatua moja kwenda nyingine, katikati kuna mtihani, na hakuna mtihani ambao ni rahisi. Lakini mtihani unakuwezesha wewe kukutoa katika sehemu moja ya imani au sehemu moja ya chini ya maisha yako na kukuleta juu. Ndio maana ya mtihani. Na mara nyingi matokeo ya mtihani unayafurahia kama ule mtihani umefaulu. Na kwa kile tulichokiona hapa ni kwamba mtihani alioupata ndugu yetu hapa Dr. Mr. and Mrs. ni mtihani ambao matokeo yake ni kupasi na mafanikio. Tunamwombea kila la kheri yeye na familia yake katika kazi zake.
Process hii imetufundisha vitu vingi. Niendelee kuwapongeza wakurugenzi, lakini wakati naangalia documentary nilimejifunza vitu vitatu. Kitu cha kwanza nilichojifunza, lazima tujenge tabia ya kuweka akiba. Lazima tujenge tabia ya kuweka akiba. Hebu imagine, tunasema wamejenga factory nyingine. Wamejenga kwa maombi. Eti ni maombi? Ni hela. Pastor pale hawezi kupiga maombi tukaanza kuwaona wale mafundi wanajenga tofali zinakuja, ni hela. Sasa imagine unafanya biashara, faida yote ukipata kwa sababu unakula kwa sababu unaamini kesho utapata tena. Unakutana na movement kama hii, si unazimia? Kwa hiyo lazima tujenge tabia ya kuweka akiba. Nimejifunza unapofanya kazi usiwe bosi sana. Nilikuwa naona mama anahangaika na mashine pale, roho yangu inaniambia yani anawafanya kazi wapo, lakini na yeye anapambana, anapanda kwenye makontena, anashusha mashine. Ni roho ya unyenyekevu kubwa sana. Kwa hili pia tujifunze na sisi ambao tunakuwa kwenye biashara zetu. So ukishaanza kuingiza milioni 3 tu umeanza kuwa bosi.
Ufanyi tena. Matokeo yake hata yale machungu huwezi kuyasikia. Lakini hili la wakurugenzi hawa wa Grace Product limenitafakarisha sana. Na wenyewe wameingia kazini. Inaepusha lawama. So wakiharibu wanasema watu hawako care sana. Wewe mwenyewe si ulienda kwako kulala. Wewe mwenyewe hukuwa care na kitu chako. Kwa hiyo hili ni jambo la pili nimejifunza sana kwenye hii movement. Lakini jambo la tatu ambalo nimejifunza sana ni kulialia. Ukikutana na changamoto hamna kulialia. Funga mkanda, songa mbele. Mradi changamoto haijakuua. Maana yake inakwambia funga mkanda, songa mbele. Hivi vichwa viwili hivi ni somo kubwa kwetu. Ingekuwa sisi wengine tayari tungeshaanza kulialia. Tungeanza kulialia. Na tungeanza na kuilaumu serikali ya awamu ya sita. Ndio tungeipa hilo jukumu sasa. Kumbe unapokutana na changamoto, tafuta means ya kusonga mbele. Lawama na vilio havikufikishi popote. Kwanza kulaumu watu havikufikishi popote. Chukua hatua, songa mbele ili tuweze kufika kule ambako tunakostahili kufika.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya hadi leo tumefika katika ukumbi huu wa Grace, ambapo kwa sasa hivi kinaenda kuwa kiwanda cha Grace Product. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru dada yangu Dr. Elizabeth Kilili pamoja na mume wake. Kwa kweli Mungu ni mwema, mmepiga hatua kubwa sana. Mwenzako anapofanya jambo anastahili kupongezwa. Mr. and Mrs. Masisi, hongereni sana, hakika ninyi ni baraka. Lakini mbali na hayo, pia mimi ni mwenyekiti wa wanawake wa wilaya hii ya Ilala, lakini hapa mimi nimekuja kama mwanafamilia. Kwa hiyo mimi salamu ninazozitoa ninatoa kama mwanafamilia. Lakini pia kwa upande mwingine, dada yangu pamoja na mume wake wameendelea kutekeleza yale mambo mazuri ambayo rais wetu anayapenda, ambayo rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuyaongelea, masuala ya ujasiriamali, masuala ya uendeshaji wa viwanda vikubwa na vidogo vidogo. Hongera sana mama, umeweza sana, na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kipindi kijacho. Na nukuu maneno ya OCD, amesema hapa ni padogo. Hata mimi kwa macho ya kibinadamu napaona ni padogo, lakini kwa macho ya kiroho ni pakubwa. Tunatamani siku nyingine tukute hata majirani kule umewavua. Grace iwe kubwa zaidi kama Grace yenyewe inavyosikika.
MC ameuliza swali baada ya ile documentary. Akauliza, alitumia maneno kwamba tumpe pole, tumpe hongera. Mi labda niulize kwa namna nyingine kwake Dr. Caesar na mkurugenzi mwenzake, El Nino iliyosababisha mkaja hapa ni nzuri au ni mbaya? Anasema ni nzuri. Nikupe mfano mmoja. Kwenye Biblia tunasoma habari ya Nuhu. Nuhu alipewa kujenga safina. Safina ile ilijengwa kwa muda mrefu, ni miaka kadhaa ameijenga ile safina. Fikiria gharama ya kujenga safina. Kwanza ukate mti, uchonge mbao, uje uzitengeneze zile mbao, na baadhi ya watu walikuwa wakimsaidia. Ilipofika kipindi cha kuingia kwenye safina, kuna watu waliyakataa maono ya Nuhu.
Ile mvua iliposhuka ilikuwa na pande mbili. Mvua hiyo hiyo iliwaangamiza watu, lakini mvua hiyo hiyo ilimpaisha Nuhu. Sasa tunapendaga kuangalia tu sijui wale watu wakafa, lakini mvua hiyo hiyo ndio iliyomnyanyua Nuhu. Kwa hiyo kuja kwa El Nino kumezibua masikio ya Dr. Caesar. Sasa nimemsikia hapa akisema moja ya faida ya eneo ambalo wamehamia watafanya kazi masaa 24, lakini saizi anayafungua macho zaidi kujua masaa 24 yako karibu na kituo cha polisi. Sio tu kwa sababu ya uimara wa mashine, lakini yuko eneo sahihi. Mimi naona kama kwanza ana eneo dogo sana, manake huo uzalishaji utaongezeka, hata polisi wataitumia vizuri sana. Karibuni, mmekuwa majirani wa karibu, nasi tu majirani wenu. Tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana, na zaidi sana nimejifunza ujasiriamali mkubwa ambao mmeufanya. Mungu awabariki sana.
Mimi nishukuru hafla hii kuweza kukusanyika mchana huu ili kuweza kuthibitisha maneno yale yaliyozungumzwa wakati mtumishi wa Mungu Yusufu alipodhihirishwa kwa Farao ili aweze kutafsiri ndoto ambayo ilikuwa haina mtu yeyote wa kuweza kuitafsiri. Kwa hiyo leo tunaona kitu ambacho kilikuwa kimejificha katikati ya ndoto za wakurugenzi wetu, lakini leo imekuwa dhahiri.
Nipo hapa mbele kwanza kusema historia kidogo fupi. Caesar Masisi nimefahamiana naye mara ya kwanza mwaka 78. Tumepelekwa pale na wazazi wetu chekechea. Mpaka leo tupo. Dr. Elizabeth Kilili nimefahamiana naye mwaka 87 tukiwa sekondari pale sasa hivi Makongo ilikuwa Lugalo. Tupo mpaka leo. Kwa hakuna anachoweza kuwafundisha, mimi naona najifunza kutoka kwao kila siku. Mimi nachoweza kuongea ni kitu kimoja tu, kwamba niwakumbushe kwamba hata juisi ya chungwa, maana chungwa lazima liteseke, libinywe ndio juisi ipatikane. Dhahabu ukiikuta ikiwa ni nyeusi kama hivyo, lakini ikibadilika kwa ikipita kwenye moto ndio inakuja kuwa dhahabu mbele. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hapa tumetangaziwa kwamba itakuwa ni masaa 24. Masaa 24 maana yake 24/7, au sio? Kwa hiyo sasa hivi uzalishaji ni masaa 24. Kwa hiyo hata ajira hapa zitaongezeka. Kwa hiyo nafikiri tungewapigia makofi kwa hilo. Kwa kumalizia tu nimpongeze mzee Yohane Masisi kwa kutuletea hili jembe. Halijawahi kufeli. Asanteni sana.
Kwanza hongereni sana, hongereni sana sana, sababu ni hatua nyingine kubwa kabisa. Mitihani tunaamini ipo na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani ambao pia hauna majibu yake. Na kama hivyo kiongozi alivyozungumza hapa kabla, Mr. Mayala, sasa hivi uzalishaji utakuwa umeongezeka, ajira zitakuwa zimeongezeka. Hizi zote ni neema zake Allah. Kwa hiyo asanteni sana, hongera sana mama yangu, baba yangu, yes, kwa kuwepo hapa. Mimi sio mzungumzaji mzuri sana, asante sana, shukrani. Mambo ni mazuri na Grace Product, yeah.
Nimshukuru baba yetu Mzee Yohana Masisi kwa kuweza kutulea mpaka umetufikisha hapa. Mungu akutie nguvu na tuendelee kukuombea mzee. Tunatambua na tunashukuru kwa kuweza kuleta sisi vijana wako. Umetulea vizuri na bado unaendelea kutulea. Busara zako kama wanavyotuelekeza kwa kweli zinatoa mahala na kutupeleka mahala pengine. Bwana awabariki sana, awatie nguvu. Poleni kwa changamoto mlioipata hii, tumejionea wenyewe, na nachoamini kwamba hatua huanzisha hatua nyingine. Naamini kabisa mtafika na mtafika kwenye malengo mliokusudia. Basi Sitakuwa na mengi, napenda tu kwa wote ambao mmeacha kazi zenu, mmejumuika na sisi, Mungu awatie nguvu sana. Na niwashukuru sana kwa kufika. Awali yote tunasema asante. Basi.
Hii kampuni nimeijua toka wanaanza kabisa. Huyu baba na mama huyu wanabeba vidumu vya lita 5, wanazunguka mtaani Kariakoo kule. Nilikuwa na wa challenge kidogo, nawaambia jamani, hizi shampoo zenu hizi mkiangalia na shampoo za kampuni nyingine, ninyi bado. Mama anashuka anakuwa mdogo namna hii kama panado. Sawa somebody, lakini sasa tutajitahidi, ndio tunaanza na nini. Kweli Mungu mkubwa. Baba kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa kweli Mungu amepigania, amepambania kampuni, wamesimama sasa hivi ni watu ambao ni kampuni kubwa katika kampuni za uzalishaji wa vipodozi Tanzania.
Naam, hatimaye muda muafaka ukawadia. MD wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili na CEO Dr. Caesar Masisi wakapewa nafasi ya kuzungumza na umma.
Ninasikia kutetemeka kabisa kwa sababu haikuwa rahisi hivyo. Narudia tena, haikuwa rahisi hivyo. Hata hapa tulipofika ni kwa sababu ni Mungu ndio amesimama katikati yetu, lakini sisi kama sisi haikuwa rahisi hivyo. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenijalia. Sikuwaza mimi na mume wangu kukata tamaa, wala hatukufikiria kwamba labda ndio mwisho wetu. Hapana. Lakini nataka nikuambie, yeyote unayemuona amefanikiwa leo hii chini ya jua hili, amepata mafanikio makubwa, ni kwa sababu amepita kwenye maumivu makali, na maumivu yale akikusimulia unaweza ukakata tamaa. Kwa hiyo sisi muda mwingi tumekuwa ni watu ambao wa kugugumia ndani kwa ndani, tunatiana moyo tukiwa wawili kwenye chumba chenye kona nne chumbani kwetu. Wakati mwingine tunalia, lakini hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua tunalia. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua ni maumivu gani ambayo tunayapitia. Lakini tuliamua kulivalia njuga mimi na yeye, hata pasipo kuwaonyesha wafanyakazi wetu. Tulikuwa sehemu kubwa sana ya kuwatia moyo wafanyakazi wetu, maana tulijua tukijifunua inawezekana hata na wao watatukimbia. Toka mwaka jana tumepita pagumu sana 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 sana, tukakimbiwa na watu wote, lakini waliobaki ni ndugu ambao tulizaliwa nao, kwa upande wa mume wangu na kwa upande wa kwangu mimi. Lakini mimi tunapenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Unajua watu wamezoea kumshukuru Mungu kwa mafanikio au kwa mazuri ambayo wanayapata. Linapokuja gumu, watu wanaanza kuona kama wamewaacha. La hasha. Yeye alisema ni shukuruni kwa kila jambo. Likapita hilo, lakini likaja hili la El Nino. Naweza kusema lile lililopita lilikuwa yani la kitoto, yani lilikuwa kama linatuandaa ili litakapokuja gumu kumeza tuweze kulimeza. Lakini na leo hii tumeweza kulimeza.
Nimenyang'anywa maneno yote ambayo nilipanga nizungumze, ni kama nimenyang'anywa na kila mmoja aliyepanda hapa. Kwa hiyo ni kama nikizungumza nitakuwa nayarudia tu yale yale, na Nisingependa nirudie maneno, ila nisikose kuzungumza hichi cha msingi sana, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa yote yaliyotukia. Hatua ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni kwa sababu ya makusudi yake ilibidi iwe hivyo na imekuwa hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Nichukue tena fursa kuwashukuru wafanyakazi. Mkurugenzi amewashukuru, lakini mimi pia kama CEO wa Grace Product, kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu, hii nazungumza na najua wananisikiliza, wananitazama. Vijana wangu nawashukuru sana. Kwa kipindi cha miezi hiyo miwili tumepita wakati mgumu sana, na mlitembea na mimi shoulder to shoulder, wazungu wanasema bega kwa bega. Hamkuniacha hata pale ambapo nilikuwa mkali kupitiliza, bado mlisimama na mimi. Mtawala amezungumza hapo kwamba ukitembea na mimi mwezi mmoja ujue wewe umekuwa mtu ambaye unaweza kwenda popote. Mimi niko hivyo, yani nikiwa nafanya kitu changu I'm not joking, yani niko hivi, niko hivi. Niko tu hivyo, yani hatucheki cheki. Lakini vijana wangu wamekuwa na mimi wakati mgumu mno, hali ni ngumu mno, na mahala ambapo mimi nilitakiwa niende nikatafute machines, nikatafute makampuni yaje professionals wa kubeba mizigo, waje na machines za kubeba mizigo. Vijana wangu waliniambia tutabeba, tutapakia kwenye gari na tutashusha. Na tulifanya hivyo. Mashine zile zilikaa kwenye maji kwa takriban wiki mbili, tunajiuliza tunazitoaje? Lakini vijana kwa maelekezo yangu walisimama na mimi tukazitoa. Kwa maelekezo yangu wakasimama mimi tukazileta humu. Kwa maelekezo yangu wakasimama na mimi tukazilipea, maana mashine zilikuwa zimeharibika sana. Niseme nyinyi ni baraka sana, sitawasahau kwenye maisha yangu. Nimebarikiwa sana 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 sana.
Nao wageni rasmi wakapewa muda wa kuzungumza na wageni waalikwa waliohudhuria katika hafla hiyo.
Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nimefurahi sana kuwa hapa. Nimefurahi kukutana na nyie. Karibuni sana. Kama alivyosema mwanangu, ningepata nafasi kusema historia yake, labda mngebaki mnacheka. Lakini Mungu ni mwema, amemtengeneza, amekuwa kama hivi sasa. Sasa sijui nianzie wapi niishie wapi, ila niseme kwamba Mungu hakufanya makosa. Baada ya uumbaji wa madunia aliyoyaumba na sayari yetu, akaona amuumbe binadamu, akamuita Adamu. Baada ya kumuumba Adamu, akampa kazi. Adamu alifanya kazi ya kutoa majina kwa viumbe vyote alivyoviumba Mungu. Lakini akaona hii haitoshi, mbona yuko ukiwa? Akamletea mwenza kutoka ubavuni mwake. Bwana asifiwe sana. Na mwenza akamuita sio msaidizi tu, bali ni mshauri. Na hilo mmeliona hapa, amelishuhudia Siza mwenyewe kwamba bila wazo la mama yangu hapa leo tusingekuwa na hafla hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao tuna familia, tujali wenza wetu.
Kwa hivyo asante sana mama, asante baba, na asanteni sana nyie mliofika. Kwa kumalizia, maendeleo na matatizo ni mapacha. Huwezi ukapata maendeleo bila tatizo. Na hapa tuko hapa kwa sababu kwanza, pacha wa kwanza alizaliwa tatizo, mafuriko. Ndipo akaja pacha wa pili ambao sasa tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana watie nguvu.
Hata mimi pia nimejifunza kupitia Mr. and Mrs. Kasisi kwa umoja waliokuwa nao. Wameshirikiana kwa pamoja, wametembea na wafanyakazi wao pamoja, wameshusha mizigo yao pamoja. Maana hata mimi kwenye kampuni yangu wanawaachia wafanyakazi wangu, hili mmenifundisha. Kwa sasa na mimi nitakuwa sehemu ya kubeba. Pale unawatia moyo na hata riziki inayopatikana inatumika kwa adabu zaidi. Ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kusema, lakini niwashukuru kwa sababu hiki kilichofanyika leo na kuhamia hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina maelekezo ya kutosha dhidi ya jamii ambayo tunaiongoza. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani. Na mimi niwashukuru sana familia hii. Wako mstari wa mbele sana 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 sana. Lakini pia ni wametoa ajira kwa watu wengi. Grace sio ya jana, sio ya juzi, ni ya muda mrefu. Wako wengi wamepita huko na leo wana mafanikio makubwa tu. Kwa hiyo naamini kwa ujio mpya huu wa masaa 24, naamini vijana wengi watapata ajira hapa na maendeleo ya kata ya Kipawa na nje ya kata ya Kipawa yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo sio mbaya tukiwaomba na majirani wengine kama watakuwa na eneo na upanuzi wa kiwanda unahitajika, basi wawe mstari wa mbele kuyaachia maeneo yao ili kuleta fursa nyingi katika jamii yetu husika.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Jengo jipya la kiwanda cha Grace likazinduliwa rasmi. Ni jengo la kisasa na lenye muonekano wa viwango vya kimataifa, na kwa upande wa mashine zipo za kisasa na zenye ubora wa hali ya juu. Niliyekusimulia makala hii ni mimi Robson Johannes.
Ninakuja kusema asante.
Ninakuja kusema asante.
Mimi ninakuja kusema asante.
Ninakuja kusema asante.
Asante, asante.
Ninakuja kusema asante.
Asante, asante.